Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Online TV BVP ambayo inakuletea sasa usomaji wa magazeti katika vichwa vile vya habari juu juu ambavyo vitakufanya wewe uweze kufuatilia habari kemkem ambazo zimeweza kujiri hapa nchini pamoja na nje ya nchi, habari za michezo, za kiuchumi pamoja na za kisiasa hapa nchini na nje. Basi moja kwa moja utakuwa na mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe ambaye nakuletea usomaji huu wa magazeti. Kumbuka leo ni tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2020. Asubuhi saizi basi, na matumaini wewe ni mzima, utaungana na mimi katika ufuatiliaji huu wa habari kubwa kubwa zinazojiri kwenye magazeti katika sehemu za mbele na upande wa nyuma. Basi kumbuka tutaanza na gazeti la Mwana Spoti ambapo tunakwambia inshu hapa pembeni nasema inshu ya ulimwengu na Yanga iko hivi, ukurasa wa 4, ukurasa wa 8, ukurasa wa 8 inasema hivyo. Kanda nimemaliza subirini moto, vigogo TFF wapishana kuhojiwa TAKUKURU, ujio wa Makambo wampa pressure beki, mkichokoza tu Yanga Sport Club inatua hapa. Ukurasa wa pili inasema yamshtukia mchezo mzima, yajipanga. Chama la Niguez akitua Man United. Tukishuka chini hapa katika upande wa pili wa Mwana Sport gazeti hili tunasema Man United yakaribia kumnasa Saul Niguez. Afu tusema abebwe tu, mmiliki wa PSG amtolea macho Ronaldo. Alafu tukishuka hapa chini tunasema katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku hili tunasema waziri mkuu asimamisha kazi watumishi TAMESA. Katika habari ndogo ndogo tunasema Makonda atangaza sherehe za shukrani vita dhidi ya corona. Ukurasa wa pili tunasema viongozi wa dini wajitosa malumbano ya Spika Mbowe. Rais Trump atishia kujiondoa Marekani wanachama wa WHO. Kenya yafunguka kuhusu madereva kupimwa corona, asema haina adui na Tanzania, adui ni corona, yadai wakirushiana maneno kirusi kitawaangalia wakudonoa kitawaangalia wakudonoa yaanika msimamo wa Rais Kenyatta. Ajipiga risasi mdomoni kwa kudaiwa mkopo benki. Mchungaji Peter Msigwa amwangukia Abdulrahman Kinana. Tunasema katika gazeti la Majira ile upande wa pili, upande wa nyuma tunasema Waziri Mwakyembe aagiza michezo mingine kusubiri, kikapu, ngumi, wasubiri. Tunashuka chini hapa tunasema mchakato wa maoni idadi ya maprofesa kufungwa leo. Mchakato wa maoni wa maprofesa kufungwa leo. Tunasema ajiua kwa risasi kushindwa kulipa milioni 100 za benki. Tanzania yafunga mpaka na Kenya. Balozi wa nchi hiyo atoa ufafanuzi kuhusu uhusiano. Endelea ukurasa wa pili. Milioni 780 zasimamisha watumishi wa TEMESA. Mchungaji Msigwa amwangukia Kinana. Tunasema hapa Ndemla aondoka Simba manager, ukurasa wa 24. Tukishuka katika gazeti la michezo Nipashe tunasema Anderson Adoi matatani, akitua hapo sijui umeandika akitua, unaitwa Ubaka. Ubaka. Ndemla aondoka Simba manager. Yanga Sport Club yazindua twenzetu mabadiliko. Tukishuka chini hapa tunasema uchambuzi mkuu katika habari ndogo ndogo tunasema uchaguzi mkuu, kituo cha Luninga kilichochanganya watu uchaguzi wa Zanzibar 1995.
Tunasema leo ni Ramadhani 26. Habari kimataifa, jinsi mfadhili wa mauaji ya Rwanda alivyoikwepa dunia, ukurasa wa 12. Mwananchi Tanzania hiyo inasema mpaka mara wafungwa wafanyabiashara walia. Ni uamuzi mkuu wa mkoa kama alivyokuwa Tanga, Kilimanjaro. Balozi asema adui corona aliharibu uhusiano wa Tanzania na Kenya. Balozi asema adui corona asiharibu uhusiano wa Tanzania na Kenya. Hali yako. Tukishuka chini tusema jamii tunasema Msigwa amwomba radhi Kinana baada ya kushindwa kesi ya kashfa, ukurasa wa 3. Tukishuka chini tunasema Mwananchi michezo, TAKUKURU ya mhoji katibu mkuu TFF. Wadau ngumi watofautiana, wadau ngumi watofautiana. Rais TPBRC kujiuzuru. Dr. Mwakyembe ataja sababu kuanza na soka. Katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, tusema leo ni Ramadhani 26, watatu mbaloni tuhuma za kumchinja baba yao. Tunasema hapa Majaliwa asimamisha watatu Temesa ubadhirifu wa milioni 780, ukurasa wa pili. Katibu TFF hojiwa na TAKUKURU. Kenya yatoa kauli ufungaji mipaka. Makonda fungueni biashara mliokimbia corona rudini, ukurasa wa 3. Tunasema viongozi wa dini waandamana kwa imani kumshukuru JPM. Habari Leo michezo tunasema kwamba BMT iko tayari kuhojiwa na TAKUKURU. Aika awali hakumwamini Nahil. Ukurasa wa 21 tunasema katibu TFF hahojiwa na TAKUKURU. Kipa KMC aitamani Simba. Shuka chini tunasema fikra ya kinifu Mtanzania Jumatano, Mama Makonda awaita waliokimbia corona, aagiza biashara zote zilizofungwa zifunguliwe maeneo yote. Chadema yajibu hoja za Lijualikali. Japani WFP kupambana na utapiamlo nchini. Tukishuka huko chini katika gazeti la Mtanzania michezo tunasema kumbe Bebe anahusika urembo wa mke wake. Tukisema Yanga yenye sura mpya yaanza kusakwa. Hapa TAKUKURU ya mhoji Kidao. TAKUKURU ya mhoji Kidao. Sauti ya watu Tanzania daima. Katika habari ndogo ndogo, mwalimu mkuu pamoja na uainifu na udhaifu nilionao sitachoka kukutukuza ewe Mungu wangu. Hapo tunasema habari nyingine hapo tunasema mwanasiasa mti wa matunda matamu, mti wa matunda matamu machungu. Michezo tunasema tunaanza na soka kwanza. Huyo ni Mwakyembe. Sumu ya Mangula, sumu ya Mangula yeyeyuka. Sumu ya Mangula yayeyuka. Siku ya 83 zimekatika, hakuna mtuhumiwa hata mmoja aliyekamatwa na kufikishwa mahakamani. Esther Bulaya amvaa jua kali, awataka wanaotoka Chadema waweke akiba ya maneno. Mfanyabiashara ajiua kwa mkopo wa benki. Serikali ya haha kupinga rufaa ya vigogo Chadema. Dr. Kalemani apieni umeme tujue idadi ya wateja. Lipieni umeme tujue idadi ya wateja. Msigwa amwangukia Kinana, ukurasa wa 4. Sauti ya watu Tanzania daima mchezo. Tunasema Diamond Nandi tamasha la corona. Tunaanza na soka kwanza. Yanga yaja na twenzetu kwenye mabadiliko. BMT mbivu na mbichi zitafahamika.
Tukishuka chini katika gazeti la Uhuru tunasema Majaliwa awasimamisha kazi watumishi watatu Temesa. Alafu tunashuka shughuli zote za kiuchumi Dar es Salaam Luxa. Dunia yazidi kumuiga JPM adhibiti corona. Tukipanda chini, tukishuka chini hapa tunasema katika gazeti la Uhuru upande wa nyuma, Rosa Ree awafunda wasanii saa 2 za kidau wa TFF mikononi mwa TAKUKURU. Mtu anasema Miraji atamba kurudi katika ubora wake. Kocha Yanga amsubiri Msola. Kocha Yanga amsubiri Msola. Mpaka hapo mpenzi mtazamaji, sina la ziada katika usomaji na usomaji wa vichwa vya habari ambavyo nimekuletea leo katika habari za magazeti za kurasa za mbele na kurasa za nyuma, habari za michezo, habari za kisiasa na za kiuchumi ambazo zimeweza kutikisa hapa nchini pamoja na kimataifa. Kumbuka ulikuwa na mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe ambaye nilikuwa nikikuletea usomaji huu wa magazeti leo tarehe 20 katika Ramadhani kwanza ya 26. Najua watu tunakaribia karibia Idul Fitri, tukisherekea huku tukijikinga na maambukizi ya COVID-19. Basi sina la ziada mpaka hapo, na kukumbusha tu kusubscribe katika channel yako ya BVP Online, basi unapata habari kemkem, habari kubwa kubwa hasa za kimagazeti na za kimichezo katika Sport Corner, na habari nyingi tu ambazo unaweza ukajumuika na sisi katika kupashana habari hizo. Basi mpaka hapo kesho tena nayo ni siku, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu atubariki, na nikisema asanteni sana.